Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Moja ya maswali ambayo yalikuwa yakizunguka katika vichwa mbalimbali vya mashabiki wa Diamond Platnumz ni pale ambapo aliweza kutoa kauli ambayo ilikuwa ni tata kidogo, lakini hapa naweza nikasema ukweli umekwisha julikana moja kwa moja kwamba Diamond Platnumz tunatambua na watoto wa nne ambao tunawatambua, na yeye mwenyewe kwa kutumia kinywa chake aliwahi kuthibitisha jambo hilo. Tunatambua kabisa kwamba anao watoto wawili kutoka kwa Zari the Boss Lady, lakini pia vile vile tunatambua naye mtoto kutoka kwa Hamisa Mobetto na pia vile vile kwa Tanasha Donna Oketch ambaye yupo huko nchini Kenya, na mtoto wake aliweza kuzaliwa siku ambayo ni ya mfanano wa siku ya kuzaliwa ya baba yake na hata kuitwa jina sawa na baba yake Nasibu Junior. Lakini moja ya vitu ambavyo kiukweli vimekuwa vikileta maswali mengi ni pale ambapo Mama Dangote ambaye ni mama yake mzazi na Diamond Platnumz amekuwa na yeye akiungana na kijana wake. Si kwamba kwa ubaya, lakini kiukweli limekuwa likileta maswali mengi, lakini wengi wamekuwa wakishindwa kujua. Sasa Diamond Platnumz ameamua kuthibitisha ukaribu wake wa yeye na bibie Zari the Boss Lady na kuonesha kila kitu ambacho kinaendelea. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, sasa hapa kumekuja kuwa na maswali mengi kwa sababu wanasema unapojiweka karibu na mtu basi amini kabisa hata yeye anakuwa karibu yako, na ukitembea na uwaridi basi na wewe utanukia. Kama naweza nikakuthibitishia usemi huo kwa sababu tumetambua Tanasha alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku tumekuja kuona Tanasha na yeye kaingia katika game ya muziki. Lakini pia vile vile Hamisa Mobetto leo hii amekuwa akifanya kazi mbalimbali akiwa anaimba, na jambo ambalo anasema kwamba labda huenda na wao wakawa waliweza kuadapt ile tabia ya Diamond Platnumz na kuweza kufanya vitu vyao kama hivyo. Sasa Zari yeye kiupande wake ni mtu pekee ambaye alikuwa na mahusiano na Platnumz, lakini hakuweza kuingia katika game ya muziki. Lakini awali tunatambua kabisa kwamba Zari alikuwa ni mwimbaji, na hapa sasa unakuja kugundua siku za hivi karibuni, na si karibuni tu, almost naweza nikasema tokea wamekuwa na mahusiano, Zari amekuwa ni mmoja wa wanawake ambao wanamsapoti sana Diamond Platnumz, na hata leo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story, Zari ameweza kuposti ngoma ya Diamond Platnumz, na tunatambua moja ya watu ambao wana ushawishi mkubwa kabisa. Zari ni moja ya wanawake ambao wana ushawishi mkubwa sana. Sasa jambo kubwa ni kwamba Zari amekuwa ni moja ya wanawake ambao wanamsapoti sana Diamond Platnumz, tofauti na wale wanawake wote ambao wamewahi kuwa na mahusiano na hata kuweza kuzaa na Platnumz, na hivyo inaonekana Zari anakuwa anaendelea kupambania ugali pamoja na baba watoto wake, kwa maana ya kwamba kazi ya Diamond Platnumz tunatambua ni mziki na ni kitu ambacho kinamuingizia kipato, lakini mwisho wa siku kuna wanawake ambao wanashindwa kumsapoti licha ya kwamba au kutambua yule ni mzazi mwenzao. Kwa hivyo kile kipato ambacho anakipata Platnumz basi moja kwa moja kitakuwa au kinaweza kikaisaidia familia yake. Sasa hapa kuna kauli ambayo aliweza kuizungumza Platnumz na kusema kwamba alitamani sana watoto wake wa nchini Afrika ya Kusini waje kuwa wamoja wa wamiliki wa makampuni yake. Tunatambua leo hii Diamond Platnumz anamiliki baadhi ya makampuni, lakini pia vile vile amekuwa akiingia ubia na makampuni mbalimbali. Hata hivyo basi aliweza kutamani sana kuweza watoto wake wanafata nyayo za baba yao, na aliweza kuomba sana. Lakini pia vile vile ni moja ya kitu ambacho aliweza kuwashangaza wengi. Alisema kwamba anashukuru na kujivunia sana kuweza kuona watoto wake mama yao ni Zari, lakini pia vile vile anaamini kabisa kwamba Zari ni moja ya wanawake wapambanaji ambao wamekuwa wakipambana usiku na mchana kuweza kuhakikisha wanajiongezea kipato chao. Leo hii ukija kufuatilia miradi na shughuli ambazo amewahi kuzifanya Zari the Boss Lady, utakuja kushangaa sana. Awali tunatambua kabisa kwamba ma celebrities mbalimbali walikuwa hawajaweza kuitambua thamani ya majina yao na walikuwa wakitumika vibaya sana, lakini Zari aliweza kuja kuwapa hamasa na kuweza kubadilisha lifestyle, na leo hii tunaweza tukaona kwamba mala celebrities mbalimbali wamekuwa wakiingia ubia na makampuni, na hivyo basi wamekuwa wakiendelea kunufaika na jinsi ambavyo majina yao wameyakuza na kuyatengeneza kuwa kama brand name, na hivyo basi wanaingia ubia na makampuni kama hivyo. Ukiachana na hayo yote, sasa Mama Dangote pia aliwahi kufunguka Mambo mengi na mazito. Anakwambia kwamba ishu ya Hamisa Mobetto ilikuwa ni ishu ambayo ni serious kidogo, lakini aliamua kuikaushia, lakini mwisho wa siku alikuja kuvurugwa na kusema kwamba yupo tayari kuweza kuposti clip au kwa maana ya screenshot zote ambazo Hamisa amekuwa akimtumia message. Lakini pia vile vile awali tunakumbuka kabisa kwamba Hamisa Mobetto aliwahi kufanyiwa interview ndani ya Wasafi FM na alifunguka baadhi ya vitu akisema kwamba amekuwa akimtumia text mama mkwe wake huyo, lakini amekuwa akishindwa kuzireply, na hata aliwahi kumuuliza Diamond Platnumz, lakini Simba alikosa majibu. Hamisa anakwambia kuna kipindi ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Mama Dangote, aliweza kumtakia kwa kumpitia kijana wake ambaye ni Diamond Platnumz, lakini Simba alikataa na kumwambia kwa nini usiweze kumtumia text hiyo au kumuishi mama mwenyewe. Kwa hivyo Hamisa alifanya hivyo kama ambavyo aliambiwa na Platnumz, lakini mwisho wa siku Mama Dangote pia hakujibu. Sasa jambo hilo limekuwa likionekana na kuleta taswira mbaya na tofauti kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kwamba kuna nini hapa ambacho kinaendelea. Mama Dangote anakwambia yeye atazungumza kitu ambacho anaona kinamfaa, lakini pia vile vile anakwambia kuna issue ambayo watu wamekuwa wakizungumzia sana kusema kwamba labda kwa nini Mama Dangote amekuwa hamposti Daylani ambaye ni mtoto wa Nasibu, kwa maana mtoto wa Diamond Platnumz na mtoto wa Hamisa. Sasa hapa yeye anasema ile akaunti kwa maana ya mitandao ya kijamii yote ambayo inaendeshwa kwa jina lake basi ni haki yake, na hivyo basi anaposti chochote kile ambacho anajisikia, na kitu ambacho hajisikii basi hawezi kufanya hivyo. Wengi wakajiuliza kwamba ina maana kwamba huyo sio mjukuu wako, lakini ukija kwa wajukuu kupitia kwa bibie Zari, kwa maana ya watoto wale waliopo nchini Afrika ya Kusini, wamekuwa wakifanyiwa hivyo mara kadhaa na kuandikiwa caption za nguvu zaidi ambazo kiukweli zinaashiria kwamba kweli hao ni wajukuu wake. Hali imekuwa tofauti kwa Tanasha pia vile vile kutokana na mtoto wake kuwa akifanyiwa mara kadhaa na bibi yake na kuweza kuoneshwa love ya upendo ambayo kiukweli kila mmoja amekuwa akisema kwamba support ambayo anapewa ni nzuri tofauti au ukilinganisha na ile ambayo support anapewa Hamisa Mobetto. Sasa maswali yalikuwa mengi kidogo, lakini Uncle Shamte alikuja kumaliza utata pale ambapo alisema kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea, lakini mwisho wa siku watu watakuja kuelewa. Mungu alikuwa na makusudi ya kuweza kuwakutanisha Diamond Platnumz pamoja na Zari, na mwisho wa siku alieleza kwamba kuna siku kitu kimoja kitakachokuja kujulikana, wengi zaidi watashangaa. Licha kwamba ma celebrities mbalimbali wamekuwa mahusiano yao hayadumu kutokana na kile kitu ambacho kinaaminika kwamba mashabiki wao wamekuwa na nguvu kubwa zaidi ya kuweza kuharibu mahusiano yao, na si kwamba kwa ubaya. Wakati mwingine mashabiki wanazungumza kile ambacho kipo ndani ya mioyo yao na ma celebrities hao wanashindwa kuvumilia. Sasa huenda hapa jibu likawa linapatikana kwamba licha kwamba Zari alikuja nchini Tanzania, lakini bado aliendelea kuhide ukweli kwamba hawajarudiana. Sasa kutokana na kauli hiyo inaonekana kwamba huenda wakawa wamerudiana na mapenzi yao yanaendelea kama vile ambavyo ilikuwa mwanzo, lakini sasa kutokana na ishu nzima ya mashabiki kuendelea kuharibu mahusiano ya mastaa mbalimbali, wameamua kuweka siri kidogo kwa maana ya privacy. Na tunakumbuka Babu Tale pia aliwahi kuzungumzia jambo hilo na kusema kwamba alielekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kusuluhisha jambo hilo. Sasa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, unayo nafasi kubwa ya kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section kuhusiana na mambo yote ambayo yanaendelea. Lakini kabla ya yote pia vile vile kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi, asante sana.